Jioni ya leo sema na mimi tena, fungua ufahamu wangu, fungua akili zangu, ili nikaelewe ambacho umekusudia jioni ya leo kusema na mimi, katika jina la Yesu. Sema amen. Ongeza makofi kwa Yesu kukikaa katika kiti chako cha muujiza, na Mungu akubariki sana. Na vile vile kwa yule ambaye anatazama kupitia YouTube, kupitia Facebook na mitandao mingine yoyote, niseme kwamba katika somo hili Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki na kukuinua vile vile, na mwishoni tutaomba kwa ajili yako vile vile. Sasa kumbuka, jana tumejifunza somo linalosema nguvu ya madhabahu, na kwa kweli hatutatoka hapo mpaka mwisho wa semina hii tukamwone Mungu akitugusa katika njia isiyokuwa ya kawaida kwa jina la Yesu. Na jana, kama unakumbuka, nilikuahidi nikasema tutakwenda kuangalia leo kwa ufupi kabisa jinsi gani ambavyo unaweza kuwa unateswa, unatumikishwa, umekandamizwa na madhabahu za familia pasipo kuelewa, za familia, za ukoo au za eneo pasipo kuelewa, pasipo kuelewa. Sasa kwa ufupi kabisa tukaangalie mambo machache tu ambayo yatakufanya wewe uweze kufahamu. Somo ni lile lile, hatujahama. Tunazungumzia madhabahu, nguvu ya madhabahu. Na jana tumefanya kitendo ambacho kwa wale ambao wamefanya kitakachokutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hautabaki vile ulivyo kwa jina la Yesu, kwa hicho ulichokifanya. Umeona mama huyu yuko Dodoma, yeye ameamua kutoa madhabahu. Maana yake ni nini unajua? Maana yake amejiunganisha na madhabahu ya mahali hapa. Maana yake baraka zinazotoka kupitia madhabahu hii zinampata katika maisha yake. Utashangaa kama nilivyotamka kwamba kabla mwaka huu haujaisha atakuwa amekwisha kutendewa muujiza fulani katika maisha yake. Na si kwamba tunatamka maneno tupu, tamka kitu ambacho ni halisia, ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo inavyokwenda kutokea katika maisha yake, kwa sababu amejiunganisha na madhabahu ya Mungu. Mungu sifa zake ni nini? Sifa zake ni nyingi sana, hatuwezi kuzielezea tukamaliza. Yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mkuu, yuko juu ya yote. Yeye akiahidi anatenda. Sio kama Masanja atakwambia nitakupa 10,000 ukija kesho atakwambia nilibanana nikaitumia, kwa hiyo njoo kesho kutwa. Hapana, yeye akiahidi anatenda. Kwa hiyo huyo Mungu yupo katika madhabahu hii. Na nikakwambia siku ya jana kwamba yeye anapotaka kuzungumza, anapotaka kutenda, huwa anatumia madhabahu kutenda kwa ajili ya watu. Bwana asifiwe. Anatumia madhabahu. Na nikakueleza mwanzoni, nikawa naelezea maana ya madhabahu, nikasema ni mahali ambapo mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu yanafanyika. Ni mahali ambapo Mungu anashuka kuhudumia watu. Ni mahali ambapo watu wanakwenda kumuita Mungu. Ni mahali ambapo kuna connection, kuna muunganiko kati ya ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo madhabahu sio kitu cha kawaida. Na nikakwambia we, ili uweze kutoboa katika maisha haya, uweze kwenda vizuri katika huduma yako, uweze kwenda vizuri kwenye ndoa yako, uweze kwenda vizuri kwenye kazi zako, uweze kwenda vizuri kwenye maisha ya kiroho, unahitaji wewe uwe umeunganika ndani ya madhabahu. Na madhabahu maana yake yuko Mungu, yupo Yesu mahali hapa. Yesu anasema nini kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa 5? Anasema ninyi hamwezi kufanya neno lolote pasipo mimi. Yesu anasema huwezi kufanya jambo lolote pasipo kupata nguvu kutoka katika madhabahu. Huwezi kufanya kazi ikaenda vizuri, huwezi ukafanya huduma ikaenda vizuri kama uko nje ya madhabahu. Katika madhabahu maana yake ni Mungu anakaa. Na wewe unapojiunganisha na madhabahu maana yake unakuwa ndani ya madhabahu, unakuwa umelindwa na madhabahu, unatembea na upako wa madhabahu, unatembea na neema ya madhabahu. Maana yake kama uko nje ya madhabahu, maana yake ni kwamba unakuwa uko tupu, unakuwa ni rahisi kuweza kushambuliwa. Inaweza ukafanya jambo likaenda vizuri. Yesu anasema ya kwamba hamwezi kufanya, anasema kwenye Yohana, ninyi hamwezi kufanya neno lolote pasipo mimi. Kwa nini? Usipokuwa na madhabahu inayokupigania utapigwa. Usipokuwa na madhabahu inayokutetea utaonewa.
Lazima kuwa na madhabahu inayokutetea. Unakumbuka kwa habari ya watoto, mtoto unapomchokoza kidogo utasikia anasema nitakusema kwa mama, nitakusema kwa baba. Au ukimchokoza kidogo utaona asipokuambia anakimbia mwenyewe, anakwenda moja kwa moja anasema mama fulani kafanya 1 2 3. Maana na wewe ni kwamba unapokutana magumu katika maisha, unapokutana misukosuko kwenye ndoa, uwe na mahali pa kukimbilia, napo sio pengine ni katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Na uweze kukimbilia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kama hauna uhusiano na hiyo madhabahu. Nikakwambia siku ya jana kwamba watu wa dunia, waganga na wachawi, wao wamejiunganisha na madhabahu za kwao, hata kutoa watoto wao, ili ya kwamba unapopata matatizo, anaposema kwamba fulani siku hizo anajivuna, anakaanga vitunguu vizuri, ananunua nyama kila siku, anajiona hasalimii watu siku hizi, nataka tumuonyeshe, tumkomeshe. Hawezi kwenda kukushtaki kwenye madhabahu za kichawi kama hana uhusiano na hizo madhabahu. Manake lazima kwanza atafute uhusiano na hizo madhabahu, ili akija kukutafuta kupate kwa urahisi, zile madhabahu zikushughulikie.
Mm-hmm.
Kadhalika na wewe ukiwa na uhusiano mzuri na madhabahu ya Mungu aliye hai, ukimuita Jehova anashuka kwenye ndoa yako, ukimuita Jehova anashuka kwa watoto wako, ukimuita Jehova anashuka kwenye elimu yako, anashuka kwenye masomo yako, anashuka kwenye biashara yako, kwa sababu una uhusiano wa karibu na hiyo madhabahu.
Yes. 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 Yes.
Itakutetea wakati wowote ukihitaji msaada. Lakini pasipokuwa na madhabahu hautafanya jambo lolote ukashinda. Duniani hapa kila unayemwona kuna madhabahu anayoitegemea. Japokuwa watu duniani madhabahu wanazozitegemea ni madhabahu za uharibifu, ni madhabahu za giza, ni madhabahu za potofu. Ndipo katika Mithali anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za uharibifu. Wao wanazitegemea zile madhabahu, lakini hazidumu, ni za uharibifu. Na lengo la madhabahu zile shetani ameziandaa ili kuyapoteza maisha yao. Wewe kwa nini usitegemee madhabahu ya Mungu aliye hai ambayo haipotei? Ni njia iliyo sawa sawa, inakutetea mchana na usiku. Itegemee na kujiungamanisha na hiyo madhabahu katika jina la Yesu.
Amen. Yes.
Sema amina.
Yes. Amen.
Na ndani ya wiki hii Bwana akakutetea kwa jina la Yesu. Wewe uliyefanya kuanzia jana ukaamua kujiunganisha na madhabahu hii na kuambia Mungu akakutetea kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akafanya jambo la tofauti katika maisha yako kwa Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akakubariki na kukuinua.
Yes. Yes.
Wacha nikwambie, kesho nitakufundisha kwa habari unapojiunganisha na madhabahu mahali hapa, maana yako unatembea na kitu kisichokuwa cha kawaida ndani yako, unakuwa na neema ndani yako.
Yes.
Ukitamka inatokea, ukipita mahali inakuwa, hata kama alikuwa amefunga njia, ukipita mahali unaacha njia wenyewe.
Yes. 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 Yes.
Katika jina la Yesu sema amina. Na ikawe kwako kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema amina. Hiyo ikawe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Maana ukifika sehemu mapepo amefunga anga kwamba usipite, kwamba hakuna mtu akupita hapa.
Yes.
Au acha nikwambie, ukifika mahali pale lazima utapenya kwa damu ya Yesu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Sema amina. Hivi unajua ya kwamba kuna mahali wapo wanafungwa kwa ajili ya mtu?
Amen. Mm-hmm.
Kasome kitabu cha Yoshua. Oh my God, Yoshua sura ile ya 6. Yoshua sura ya 6 ni kuonyesha kitu. Kuna mahali unaweza ukafika vitu vikawa vimefungwa kwa ajili yako, lakini ukiwa na madhabahu yenye nguvu itakutetea.
Go
Ukifika pale vitu vinaachia vyenyewe kwa jina la Yesu.
Yes.
Kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, wala hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Yeriko, mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Kuna mambo shetani anaweza akafunga si kwa sababu ya jirani yako. Kuna mambo shetani anaweza akafunga si kwa ajili ya mume wako. Kuna mambo shetani anaweza kuyafunga si kwa ajili ya dada yako. Kuna mambo shetani anaweza kuyafunga si kwa ajili ya kaka yako. Anaweza akafunga kwa ajili yako mwenyewe. Ndio maana nashangaa, kuna mambo unafanya na wenzako, wenzako wanafanikiwa, wewe hufanikiwi. Kuna biashara unafanya, wenzako wanafanikiwa, wewe hufanikiwi. Ndugu zako uliozaliwa nao tumbo moja, wao wanachomoka kimaisha, wewe uko pale pale. Maana yake ni kwamba kuna mambo yanaweza akafungwa kwa ajili yako. Hujanielewa?
Mji wa Yeriko, inasema Biblia, ulikuwa umefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Haukufungwa kwa ajili ya watu wa Yeriko, haukufungwa kwa ajili ya Wasamaria, haukufungwa kwa ajili ya watu wa taifa jingine, haujafungwa kwa ajili ya Wamarekani, ulikuwa umefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Kuna vitu vinaweza vikafungwa kwa ajili yako. Unasema nimehangaika sana, nimezunguka huko na kule, lakini kumbe kuna vitu vimefungwa. Sasa nakutangazia ndani ya wiki hii na ndani na baada ya semina hii, chochote ambacho shetani, chochote ambacho wachawi, chochote ambacho mizimu, chochote ambazo madhabahu za kwenu zilifunga kwa ajili yako, wakasema utakufa masikini, wakasema utabaki vile vile, wakasema utaendelea, na kutangazia kwa nguvu ya madhabahu, ukishaelewa na kujiunganisha, hakuna yeyote atakayesimama mbele yako. Anasema kwenye Yoshua 1:5 ya kwamba wala hakuna mtu ambaye atasimama mbele ya maisha yako siku zote za maisha yako, ukiwa na nguvu kutoka katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Kama nakwambia, Elia akajenga madhabahu wakati wa jioni, halafu akaita Mungu akasema na ijulikane ya kwamba yuko Mungu. Moto kashuka kutoka mbinguni. Wao na madhabahu zao walishindwa kuita moto. Na nani kutangaza kwamba manake ni kwamba madhabahu ya Elia ilikuwa na nguvu, maana ya Mungu aliye hai. Nami nakutangazia jioni ya leo, jiunganisha madhabahu ya Mungu aliye hai, ili madhabahu zao zikaharibiwe, madhabahu zao zikateketezwe, na ya kwako itajibu kwa jina la Yesu. Maana madhabahu ya Mungu wetu huwa inajibu kwa moto, itajibu kwa moto kwenye maisha kwako. Waliokuchezea hawatakuchezea tena, maana hii madhabahu inakwenda kujibu kwa moto katika jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo kila walionifuatilia, waliofuatilia maisha yangu, waliofuatilia ndoa yangu, masomo yangu, kazi yangu na chochote, waliosimamisha madhabahu kwa ajili yangu, sema kama aishivyo Bwana, jioni ya leo moto nashuka juu yao, maana mimi nimeamua kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo, kila walionifuatilia, waliofuatilia maisha yangu, waliofuatilia ndoa yangu, masomo yangu, kazi yangu na chochote, walichosimamisha madhabahu kwa ajili yangu, kama aishivyo Bwana, jioni ya leo tunashuka juu yao, maana mimi nimeamua kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai.
Maana yake kuanzia leo hakuna yeyote atakayesimama mbele yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Manake kuanzia leo hakuna yeyote atakayesimama mbele yangu kwa jina Yesu, kwa jina Yesu.
Maadui zangu na watangazia katika ulimwengu wa roho, kuanzia sasa mimi si wa chini tena, mimi si wa chini tena, sitakandamizwa tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Maadui zangu nawatangazia katika ulimwengu wa roho, kuanzia sasa mimi si wa chini tena, mimi si wa chini tena, sitakandamizwa tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nasema pokea, mpe Yesu makofi kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Sema amina, sema amina.
Amen. Yes.
Kaa katika kiti chako cha muujiza kwa jina la Yesu.
Yeah.
Nataka nitamke tu machache, halafu niende nikaombe jioni ya leo, kwa kuwa nilikuahidi ya kwamba nitakuwa nitamka machache mambo ambayo yanaweza kufanya ukajikuta umeunganishwa kwenye madhabahu pasipo kuelewa na zikiendelea kukutesa.
Yeah. Yes.
Jambo la kwanza, kuna familia, kuna watu ambao huwa wanajiunganisha kwenye madhabahu za kipepo wao wenyewe na wanatoa na sadaka kwenye hizo madhabahu wao wenyewe. Mtu anaenda moja kwa moja mwenyewe akiwa na sadaka, na mara anapotoa sadaka hiyo anakuwa amejiunganisha moja kwa moja na roho zinazotumika katika madhabahu hiyo. Unapochukua kuku, nilivyokuambia jana, ukaipeleka kwa mganga wa kienyeji, unakuwa umejiunganisha na hiyo madhabahu na pamoja na hizo roho zilizo kwenye hiyo madhabahu. Maanake ni wewe umekwenda mwenyewe. Lakini jambo la pili, wako watu ambao wanakuta wamejiunganisha kwenye madhabahu za kipepo kwa sadaka ambazo ni za chakula. Unakula chakula, unakula chakula pasipo kuelewa. Au kama unaelewa, umeenda nyumbani kwenu mwezi wa 12, wamefanya kitu fulani na wewe unajua kabisa, na ukaamua kula sadaka ambazo ni za kula.
Unajiuliza ni kitu gani? Hii ni sadaka ambayo inakuwa imetolewa kwa mfumo wa chakula, yaani sherehe au kwenye ibada fulani ya chakula. Kwa mfano, kwenye Uislamu wanaita Idi ya kuchinja, Idi ya kuchinja, Idi el-Adha, Idi ya kuchinja. Unaposhiriki ibada kama hizi, manake zile zilizochinjwa zile, aidha wamechinja ng'ombe, mbuzi, naona jua unapokula manake umeshiriki ibada. Umeshiriki ibada na kujiungamanisha pamoja na zile madhabahu. Haleluya. Unakuwa umejiunganisha kabisa na madhabahu za miungu zilizotolewa sadaka hizo. Zilizotolewa sadaka hizo. Sisi leo hatutoi sadaka ya kuchinja. Sadaka yetu, Pasaka wetu amekwisha kuchinjwa, ni Yesu. Hatuna sababu ya kuchinja kondoo wala ng'ombe tena. Ni Yesu amekwisha kumaliza pale Kalvari. Sasa vinginevyo vinavyofanyika sasa, iwe ni kwa uganga au katika ibada zingine, manako unatumikia miungu mingine sasa ya kigeni. Na ukishiriki kwenye chakula kile mnaokiwa unajua, manako unakuwa unajiunganisha moja kwa moja. Hebu tusome kitabu cha Hesabu 25. Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. 25 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Utaona ninachokizungumzia. Inasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Unasikia? Waliwaalika hao watu waende sadakani. Wanakwambia ndugu yetu, ni Idi leo, ni Idi ya kuchinja, uje nyumbani ushiriki chakula. Unajua maana hiyo ibada? Unajua maana hiyo ibada? Na unakwenda kushiriki, unakula kile chakula. Ukila kwa bahati mbaya haina shida, ila kama unajua unakwenda kujishirikisha, kujiungamisha zile madhabahu. Sasa mchungaji tusile, nitakwambia kesho unafanyaje kama ikitokea. Nitakwambia kesho unafanyaje kama ikitokea. Lakini nataka kukuonyesha leo kwamba jinsi ambavyo unaweza kukuta umeunganishwa kwenye madhabahu za familia, madhabahu za mapepo, madhabahu za kitu gani kupitia chakula. Inasema hivi: kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Unasikia? Hao watu wa Moabu waliwaalika wana wa Israeli, taifa teule la Mungu. Bwana, njooni, tumechinja ng'ombe hapa, kuna msoso wa kutosha, mje tule. Lakini zile ng'ombe zilikuwa zimechinjwa kwa ajili, Biblia inasema kwa ajili ya miungu yao wale wa Moabu. Israeli wakafanyaje? Inasema Biblia, sadaka walizochinjia miungu yao, watu wakala chakula wakiwemo na Waisraeli, wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Unasikia? Hasira za Bwana zikawaka juu ya nani? Ya Israeli. Shida ni nini? Hawakuishia tu baadhi yao kuzini na wanawake wa Moabu. Unajua kuzini wakati wa Agano la Kale, unapoona wakati mwingine Mungu anahesabu hivi. Wewe kama ni mtumishi wake umeokoka, unapoacha kumtumikia na kufanya mambo mengine, maana yake unayafanya uzinzi. Hawakuishia tu hivyo, bali pia wakashiriki na sadaka iliyotolewa kwa ajili ya miungu ya Moabu. Hasira za Bwana zikawaka kwa ajili ya Israeli. Kwa hiyo tunapata picha. Unaweza ukaunganishwa kwenye madhabahu za miungu kwa kushiriki kwenye sherehe fulani. Inawezekana ikawa ni birthday. Hujanielewa. Uwe makini kwenye sherehe hizi mnazoalikwa. Nenda ukiwa umeomba, atakwambia kesho vizuri. Omba, usiendeende kichwa kichwa. Utakuta kuna maagano mengine yametengenezwa kule manuizo, unakwenda unakula tu. Kwenye maarobaini, muwe makini. Naona kwenda kushiriki unakula na chakula. Hawa jamaa wakala chakula kilichotolewa kwa ajili ya miungu. Mungu akakasirika. Kwa nini? Wamejiungamanisha. Wamejiungamanisha.
Sisi hatujifunzi kujiungamanisha na wao, tunajifunza kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndio kusudi la somo hili. Yajaribu kukuonyesha jinsi ambavyo unaweza kuliunganishwa kwenye madhabahu zikienda kukutesa. Na kwa nini nasema hivi? Ili tuweze kutoka huko. Anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwanzo 31:53. Tunaangalia kwa habari ya chakula. Nivumilie tu kidogo nataka nimalize kwa sababu najua mna maombi pia. 31:53 kitabu cha Mwanzo. 31:53. Biblia inasema hivi: Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Nahori, Mungu wa baba yao, ahukumu kati yenu, kati yetu. Yakobo akaapa kwa hofu ya Isaka baba yake. Yakobo akachinja sadaka katika mlima, akawaita ndugu zake waje wale chakula, nao wakala chakula, wakakaa usiku kucha mlimani. Bwana asifiwe. Huyo ni Yakobo.
Mtumishi wa Mungu, endelea tu mpaka pale ambapo utaona sawa.
Namba. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Yakobo alichinja sadaka. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya Mungu na kuonyesha jinsi ambavyo mtu anaweza akaunganishwa na miungu na madhabahu fulani. Yakobo ni mtumishi wa Mungu na amechinja sadaka kwa ajili ya Mungu aliye hai. Manake na waliokuja kushiriki walijiungamanisha na Mungu aliye hai. Ila hawale kwenye kitabu cha Hesabu wamechinja sadaka wa Moabu, wakawapa mwaliko mje mle. Walipokwenda kula, manake wamejiungamanisha na nini? Na madhabahu zile. Huwezi ukajua ni matamko gani yametamkwa kwenye vyakula vile. Vyakula gani, matamko gani yametamkwa kwenye vile vyakula. Haleluya. Haleluya. Kwa lazima unakuwa makini kidogo. Unakuwa makini kidogo. Umekwenda msibani na kabila lenu wana kawaida mtu akifariki lazima wanachinja labda ng'ombe na wanachukua sijui zile damu wanafanya matambiko gani, halafu zile nyama halafu mnaanza kula. Kesho nitakufundisha ukikutana hali hiyo ufanyeje. Lakini ndivyo watu ambao wanaweza kuunganishwa na madhabahu pasipo kuelewa. Anashangaa ametoka huko, kuna roho fulani anaondoka nazo, zinaanza kumtesa kwenye maisha yake na hata haelewi kuna shida gani. Mbona kama kujituma najituma kabisa kutafuta lakini sipati chochote. Kumbe kuna madhabahu walijiunganisha nazo pasipo kuelewa. Kupitia vyakula pia unaweza kuunganishwa kwenye madhabahu. Na ndio maana wachawi ni wajanja. Kuna ndoto fulani unaota unakulisha chakula, manake unakushirikisha meza ya kipepo kama tunavyoshiriki sisi meza ya Bwana. Unajua kuna nguvu katika chakula. Kwenye chakula. Kwenye chakula kunaweza kuwa na agano fulani kwenye chakula. Kwenye chakula. Haleluya. Haleluya. Mungu akakusaidie kwa jina la Yesu. Tuangalie kitu kingine. Nimalizie tu pointi zangu hizi haraka. Kuna sadaka ya kushiriki, ya kushirikishwa. Hii ni sadaka unayoshirikishwa na watoaji. Wanasema mchungaji, unashirikishwaje? Kwa mfano, umeenda nyumbani kusalimia na wewe umeokoka. Wanatoa sadaka kafara kwa miungu yao. Wanafanya ibada ya matambiko makaburini. Wakakutuma nenda kachanje kuni kwa ajili ya kuja kupika, kwa ajili ya kuja kuwasha moto kwa ajili ya matambiko yale. Nasema mimi japo nimeokoka lakini tu kwa sababu wakubwa wameniagiza wacha tu niende. Maana yake umeshiriki ile ibada. Maana yake umeiunganisha na ile miungu. Sasa mchungaji, tutafanyaje sasa kama ni hivyo? Tulia, usiwe na wasiwasi, tunajifunza. Ndio maana ya somo hili. Haya, umeambiwa labda tunakwenda kujengea makaburi, lakini wakakwambia wazi, na kwenye makaburi haya kwenye kujengea kuna ibada fulani tutaifanya, au no, tuachane na masuala kujengea makaburi au tu hilo. Kama mnajengea makaburi, kwani tunakataa? Haina shida kama hakuna ibada nyingine inafanyika, lakini mambo ya ibada ndio tunayokataa, si ndio? Sasa wanakuambia kabisa kwamba labda baba mjomba wako ni mgonjwa, fulani ni mgonjwa, Tunataka tumpeleke kwa mganga wa kienyeji, au tumempigia mganga fulani kutoka Sumbawanga aje amtibie nyumbani hapa. Sasa tunahitaji mchango. Na wewe kwa kuwa ni mtoto na wewe ni ndugu, tuma mchango wako. Na kuhakikishia ukituma hiyo hela umejiunganisha kwenye madhabahu, hata kama umeokoka, zitaendelea kukutesa na kukufuatilia. Sasa mchungaji anafanyaje? Na ni ndugu yangu, ni anaumwa, wamesema tutoe mchango kama watoto, kama ndugu. Wakikupigia simu kama uliokoka, waeleze hospitali zipo, ni bora tuchange fedha apeleke hospitalini, sio kuleta mganga. Ni afadhali wa kuone ni mkorofi. Usiniambia unajua mchungaji, Biblia inasema hivi, imesema tiini wazazi wenu. Haijasema tutii katika mabaya. Anakuambia twende kwa mganga, na wewe kwa sababu Biblia inasema kwamba tutii wazazi unakwenda. Tumeelezwa kutii katika mema, si kwa mabaya. Ukikataa katika hilo, Mungu atakubariki. Ni heri wa kuhesabu ni mkorofi, ndio, lakini katika mambo mema tena washauri, mimi fedha yangu nitaitoa kama tunampeleka hospitalini, lakini si kwa ajili ya uganga, si kwa ajili ya kufanya matambiko. Fedha yako unapotoa mchango kwa ajili ya mambo kama hayo, automatically umejiunganisha katika madhabahu zao. Sasa utarudi kanisani, utaanza kuomba, utaombewa na wachungaji, wataweka mikono juu yako kwenye kichwa mpaka nywele zinaisha, unabaki kipala, muujiza utokei. Kumbe kuna mahali ulijiunganisha. Oh, come on, kwa jina la Yesu, wiki hii kwa kujiunganisha na madhabahu hii, hizo madhabahu tukazikatekate zote, tukakate kila connection kwa damu ya Yesu Kristo, ukabaki kuwa huru kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Kupitia michango, kuchota maji, kufata kuni, umeshiriki moja kwa moja. Hiyo unajua, iwe haujui, umeshiriki moja kwa moja. Unahitaji kuvunja na kufanya maombi maalum. Lakini jambo jingine, kuna sadaka zinazotolewa kwa miungu kwa niaba yako. Kwa niaba yako. Kumbe kuna watu wanateswa na madhabahu fulani pasipo kujua. Anaanza kusema, Mungu, mimi Mungu nilishamkosea nini? Nilishamkosea nini Mungu? Mimi mbona kama kanisani nakwenda? Mbona mimi kama ni uzinzi nilishaacha? Mbona kama ni pombe wasinywi? Mbona kama kitu sifanyi? Nimemkosea Mungu kitu gani? Kuna vitu lazima uvitambue, mwana wa Mungu. Kuna kuunganishwa kwenye madhabahu pasipo wewe kujua, watu wakaenda kwa niaba yako wewe. Wewe kusikia mtu amechukua picha ya mtu kaipeleka kwa waganga, na watakachokitamka kule, usipokuwa makini ukawa na madhabahu inayokutetea na kukupigania, maana yake kitakachotamka kule kinakupata moja kwa moja, kwa sababu kama hakuna madhabahu inayoachilia ulinzi kwako, maana yake zile madhabahu zitakushambulia kwa urahisi. Ndio maana kuna umuhimu uwe na madhabahu inayokutetea kila siku katika maisha yako, inayokupigania. Kuna watu watakwenda kwa niaba yako. Anaweza kuwa ni mama yako, ni baba, ni babu, ni nani, ni mjomba, ni shangazi, akaenda kwa mganga kwenye madhabahu, kwenye vilinge vyao, akaenda kwa niaba yako pia. Bwana asifiwe. Na anatoa na sadaka ambayo mtoaji huyu ni mwingine, lakini anakuwakilisha na wewe, kwa kuwa aidha wewe ni mtoto wake, ni mke wake, ni mume wake, au ni mtu wa familia kwenye ukoo, au ni kiongozi wako popote. Hata kama umeajiriwa kwenye kampuni, unaweza ukashangaa bosi anaendaga kwa waganga, na akienda kwa waganga manake afanye tu mambo, anaiweka ofisi yake kwenye madhabahu za miungu yake na wafanyakazi wake wote. Hasa kwa mtu aliyeokoka, kama kuna madhabahu inayomtetea, utashangaa inampigania. Utashangaa unasema mchungaji anaongea kitu gani? Unashangaa mtu anakuambia nimefanya kazi kwenye kampuni fulani kwa muda mrefu, maisha yangu yako vile vile. Yule jamaa mwenye kampuni anazidi kufanya nini? Kufanikiwa. Anaweza kaenda kwenye vilinge, kwenye madhabahu zao kule, akaenda kwa niaba yako, akasema natoa kafara hii kwa niaba ya kampuni yangu na kwa niaba ya wafanyakazi wote, wanisikilize nitakachowaambia, hata kama mishahara ikichelewa wasigome, wasianze kunungunika, nitakachowaambia wajibu ndio mkuu. Mnapelekwa kwa niaba. Haujaenda wewe, kuna mtu kaenda.
Ndio maana kuna umuhimu wa kuwa na madhabahu inayokutetea. Jiunganishe na madhabahu iliyo yenye nguvu. Atakapokwenda kwa mganga, hata kama umeajiriwa, akaenda akatoa makafara na matambiko kwa niaba yako, hayatakupata kwa jina la Yesu, kwa sababu iko madhabahu itasimama, itazipiga hizo zote kwa jina la Yesu. Sema amina. Haleluya. Unaanza kuona umuhimu wa kujiunganisha na madhabahu yenye nguvu, kwa sababu kuna watu wanaweza kwenda kwa waganga, kwenda kwenye madhabahu kwa niaba yako, wakataja na jina lako, ukajikuta zinakutesa. Kumbe kuna mtu anakwenda kwa niaba yako, wewe hujawahi kwenda kabisa. Unaunganishwa na miungu yao. Kwa mfano, mbunge wako anaweza kwenda kutoa kafara kwa ajili ya wapiga kura wake ili ashinde. Anatoa kafara kwa ajili ya nini? Ya wapiga kura wake. Sasa mtu kama hauna damu ya Yesu, hakuna madhabahu inayokutetea. Manake zile madhabahu zilizopewa ile sadaka na ile damu zinashughulikia watu wote wa lile jimbo, kwa sababu jamaa alienda kwa niaba ya watu wote kwenye lile jimbo. Mtu anaweza kwenda kwa mganga na kafanya mambo kwa niaba ya mtu, na watu wengi leo wanateseka kwa sababu ya mambo kama hayo. Unashangaa mitano na mikaa, huyu mbunge wetu hafai kabisa. Yaani tangu tumchague yuko Dodoma, bunge likiisha anakwenda Dar es Salaam. Yaani hata maendeleo hakuna, ona barabara zilivyo. Yaani hatuna mbunge kabisa. Uchaguzi ukifika, yeye mwenyewe anakwenda kupigia kura yule yule. Alipelekwa kule kwenye madhabahu zile. Jamaa likaenda kwa niaba yake. Lakini kwa mtu uliye na damu ya Yesu, kama kuna madhabahu inayokutetea, utashangaa hakuna kitakachokugusa, kwa sababu kila wakitaja jina lako kule utashangaa vioo vinapasuka. Wakitaja jina lako kule, wakiita moto unatokea. Na ikawe kwako kwa jina la Yesu Kristo ndani ya wiki hii, jiunganishe na madhabahu hii ili ya kwamba ukawe salama. Wakikutamka usiku, wakianza kuita fulani Mariamu, wanashangaa tetemeko linatokea kwao, wanajiuliza kuna kitu gani, wanaanza kutawanyika. Inasema Biblia, watakusanyika, watakuja kwa njia moja, lakini Bwana atawatawanya kwa njia saba.
Yes. Yes.
Wakati umelala usingizi, wamekomaa kuita jina lako kukuloga usifanikiwe, unashangaa moto unatokea.
Hey. Yes. Yes. Yes.
Unashangaa Mikaeli na malaika zake na wakiwa na upanga wanatokea pale, watu wanakimbia, kwa sababu kuna madhabahu inayokutetea.
Yes. Yes. Yes.
Ila kama hauna madhabahu utashangaa wanaoyafanya yatafanikiwa. Ukiwa na madhabahu wakifanya mambo yao hayatafanikiwa. Sema amina. Sema amina. Nataka nimalizie mahubiri yangu kwa kuangalia kitabu cha Injili ya Mathayo, Injili ya Marko. Injili ya Marko sura ya 5. Nimalizie hapo tuende tukaombe sasa. Marko sura ile ya 5, na nisome ule mstari wa kwanza. Uone jinsi madhabahu watu katika eneo fulani wanaweza wakatoa matambiko kwa niaba ya watu, na ukashangaa maisha ya watu wale yakakamatwa, yakawa ya chini, yakakandamizwa kabisa, hakuna kufanikiwa katika jambo lolote, kwa sababu kuna madhabahu ambazo zilishapewa sadaka zikapokea, na wale waliotoa zile sadaka wakasema kijiji chote hiki, eneo lote hili, na kadhalika na kadhalika. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Geita sasa inaanza kufunguka. Wewe unafikiri matambiko yaliyofanywa na Watumbo na Walongo ni ya kawaida? Asili ya jina Geita unaijua? Akabanka keta Bantu sijui. Unajua matambiko gani yalifanyika? Na wale wazee walitoa matambiko wakatamka ardhi yote ya Geita. Ndio maana madini tunayo, tumekaa muda mrefu tumepauka. Barabara zetu za vumbi, tena vumbi jekundu, afadhali leo lami lami zinapita. Kipindi cha nyuma ukienda Mwanza wanajua huyu katoka Geita, hahitaji kukuuliza. Kipindi ile barabara haijawekewa lami ile. Yaani na kuhakikisha ukienda Mwanza kipindi cha nyuma, kuanzia utawala wa Kikwete kuanzia 2000 na ngapi baba imewekewa lami ya kwenda Mwanza 2000 na tuseme kuanzia 2000 na ngapi? 2000 na anyway, tuanzie 2007 kurudi nyuma. Hiyo barabara ilikuwa na nini? Haikuwa na lami. 2006 kurudi nyuma. Kurudi nyuma. Ilikuwa ukitoka Geita, watu ukienda Mwanza wanajua kabisa ukatoka Geita, kwa sababu kwanza unafika kichwa kimejaa vumbi. Tena afadhali vumbi, vumbi jekundu. Vumbi la Geita ni jekundu. Yaani mtu hata aulizi huyu katoka wapi, ajua ni Geita huyu.
Yaani ni ardhi ambayo ilikuwa imejaa matamko. Na mtu mmoja akaniambia, alikuwa ni mchungaji fulani, aliniambia kwamba unajua siku hizi tunamshukuru Mungu walau mnaanza makanisa mnatengeneza bati, mnaweka kipindi kile Geita ilikuwa ni kama uniform, kama sare. Kila mtumishi anayekuja anayetumwa kuja Geita kuja kuanzisha huduma anaanza matete. Kwenye kanisa la matete pale ilikuwa ni kama sare vile. Halafu hakuna kuchomoka, unashangaa iko pale ni kupiga mate kila siku uko pale pale. Biashara haziendi. Kuna mitaa ilikuwa ni kiboko, unasikia mtaa unaitwa Katundu Kasohela. Yaani kulikuwa na shimo linalotoa nzi. Unasikia kabisa Nyankumbu pale, kata Nyankumbu, ile Nyankumbu ilikuwa ni center ya wachawi. Kuna gambo shindogo, na hata sasa kuna bwana mmoja akaniambia, mchawi mmoja akasema kwamba unajua mchungaji, pale Nyankumbu kuna center ya wachawi tunaitaga gambosh pale Nyankumbu. Maana inayo operate kata nzima ya Nyankumbu. Kwa hiyo Geita ilikuwa na matambiko ya hali ya juu. Imeanza kuchomoka baada ya watumishi wa Mungu kuanza kuingia kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wanapoomba na kivukoni, maadamu kuna madhabahu hii imesimama, nakwambia utaanza kuishangaa inavyoanza kubadilika. Sema amina. Sema amina.
Wanakimbia.
Haitabaki hivi ilivyo katika jina la Yesu Kristo. Ndio, haitabaki hivi ilivyo kwa sababu yuko mtu mmoja ambaye Mungu amempa maono, hata Pastor Paul Soya ameweka madhabahu mahali hapa. Usiku anasema Jehova shuka, mchana anasema Jehova onekana, anasema Bwana ukatende.
Yes. Yes. Yes.
Kwa nini Bwana asitende? Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa ya mguso wa jua.
Yes. Yes.
Kwa maana ameamua kumwita usiku mchana, wakati wote Bwana lazima ajibu na atende kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Sema amina. Haleluya.
Basa.
Yes.
Hata sasa waganga wanakimbia na
Oh yes. Wanakimbia wenyewe.
wanaacha miji yao.
Wanakimbia kabisa, wanajisalimisha.
Wanaacha miji.
Wanaogopa kufa. Maana moto wameshauona. Na unavyokimbia na mlio manake anga linafunguka, na limeshafunguka mpaka sasa.
Yes.
Lifunguke mara ngapi?
Amen.
Limeshafunguka hata sasa kwa jina la Yesu. Sema amina. Limeshafunguka hata sasa. Maana pasa wameshatafuta muda mrefu, wanatafuta mchanga wake. Kuna mmoja aliyebeba mchanga alafu hataka kuufikisha.
Jana usiku walikuja.
Walikuja usiku hapa.
Wakanikuta niko kazini.
Walikuja usiku.
Walikuja.
Wametafuta mchanga wako kwa muda mrefu. Wametafuta vitu vingi kwa muda mrefu. Sasa wanaulizana, hivi jina lake la ukoo ni nani? Hata kama wakilipata wanafanya kazi gani? Hawawezi. Sema amina. Sema amina. Sasa Mungu anayetembea naye, kwa nini usijiunganishe naye? Sema amina. Kwa nini usijiunganishe naye? Kuna jambo kuonyesha jinsi maeneo yanaweza kutekwa na kuwa chini ya madhabahu fulani, chini ya matamko fulani maeneo. Bwana asifiwe. Ya Marko 5:1. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Hii point naiponde sana na najaribu kulilete na kitu fulani apostle alikifundisha pale kanisani, Pastor Paul Soya alifundisha kwa habari ya Samson. Akasema walikwenda kule Timna na wazazi wake, lakini inasema simba alipomuona nani? Samson. Kwa nini wazazi wake hawakuona na kadhalika? Kwamba shetani wanatafuta mtu mwenye nguvu ndio anamfuatilia. Wewe fuatilia kanisa lolote lenye nguvu ndio linalopigwa mawe. Oh, kanisa gani lile hivi na hivi, imekuwa kuna huku na huku. Ujue simba hawezi akatazama mtu asiye, anatazama mwenye nguvu. Sasa angalia hata hapo Yesu kilichotokea. Marko ameanza kutuelezea tangu mstari wa kwanza. Wakafika ng'ambo, maana Yesu wako wengi. Wakafika ng'ambo, wako wote 12, Yesu wa 13.
Ndio.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Halafu mstari wa pili anabadilisha lugha. Anasema na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu. Lakini si wako wengi. Maana automatically mtu alipoona wanakuja, aliyeanza kumfuata kwenda kutaka kumshambulia ni Yesu. Maana aliona kuna kitu cha tofauti ndani yake.
Ukiwa na umeunganishwa na madhabahu ya Mungu aliye hai, ndani yako kunakuwa na kitu cha tofauti katika jina la Yesu Kristo. Hata ukiwa mtaani wakikutazama wanaona kuna kitu cha tofauti ndani yako.
Yes. Yes. Mm.
Ukienda nyumbani kwenu kwenye kikao cha familia, wakisikia mazungumzo yako wanasikia kitu cha tofauti ndani yako kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Hebu jumuisha tena madhabahu ya Mungu aliye hai, hautakuwa mtu wa kawaida katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Yule mtu Yesu akakutana yule mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa mpingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Maana yake huyu mtu alikuwa ni mzima kabisa. Inawezekana alikuwa ameoa, lakini baada ya kukutwa na tatizo mke alikimbia. Baada ya kufikwa na tatizo maisha yaliharibika kabisa. Akatoka kukaa katika maisha ya kawaida akaenda kukaa makaburini. Mambo yaliharibika kwa sababu mtu huyu alikuwa kuna madhabahu ndani yake inayomuongoza, na madhabahu hiyo haikuwa mbali, ni katika eneo lake lile lile katika nchi ya Wagerasi ile. Haleluya. Anasema na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Anapiga kelele na kujikatakata kwa nini? Kwa mawe. Utashangaa kama kuna madhabahu zinazokuongoza, unafanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Halafu kishakifanya unaanza kujishtukia, hivi ni mimi kweli nimefanya hivi? Ni mimi nimeongea hivi? Ni mimi nilifanya hivi? Mimi hivi ilikuwaje? Hoje kuona mtu anafanya kitu afanza kujishangaa. Anajiuliza maswali, ni mimi kweli nilifanya vile? Ah, sio yeye. Kuna vitu vinavyomuongoza ndani yake. Huyu anafanya vitu visivyokuwa vya kawaida, anajikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Legion maana yake ni jeshi. Na majeshi ya kipindi kile ilikuwa si chini ya askari 6,000. Kwetu sisi tungesema kama Tanzania kwamba ni kikosi kimoja katika jeshi chenye askari si chini ya 6,000. Akasema tu jeshi sisi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Unasikia hicho alichokisema? Wale pepo wakamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Unajua maana yake? Maana yake kumbe ile nchi wameshaiteka. Kuna madhabahu zao. Ile nchi ni ya kwao, wanaimiliki. Watu kwenye nchi ile wanafanya biashara zinakufa, maana ile nchi inamilikiwa na wale pepo. Watu kwenye nchi ile ndoa zao hazidumu. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu imekufa ile ndoa pasipo sababu yoyote. Watu kwenye nchi ile washiki hela. Mambo ni vurugu, hakuna kitu kilichotulia katika nchi ile. Mambo yanaharibika kila kukicha. Kwa nini? Kwenye nchi ile wale pepo wameweka makazi, wanakaa. Maana yake kuna madhabahu ziko pale. Kuna madhabahu ziko pale. Kuna maeneo ambayo nimekwambia ukikaa usipofanya maombi na kuwa na madhabahu ya kukutetea, ni eneo ambalo kuna madhabahu ilishasimamishwa pale. Hata ungefanya nini hakuna kutoka, hakuna kufanikiwa. Wanamwambia yule pepo, Yesu tunakuomba tafadhali, tulishazoea kwenye nchi kukaa, unapotuondoa kwa huyo mtu sawa, huyo mtu hatuna shida naye, tutamwacha, lakini nachokuomba Yesu, ukishatutoa kwa huyo jamaa kwenye nchi hii usitufukuze, maana ni kwetu, tulishaweka makazi hapa, kuna makazi yetu, manake madhabahu zao ziko pale. Ndio maana nasema Yesu usitutoe tafadhali kwenye nchi hii. Kwa huyu jamaa tunakubali kumwacha, tunamwachia kabisa, kwa sababu wewe umeingia ndani yake. Kumbe tafsiri yake ni kwamba hata katika eneo ambalo limejaa madhabahu za kuzimu, madhabahu za kiganga, kwa mtu mmoja ambaye akikubali kukaa na Yesu ndani yake, akajumuisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, maana yake ni kwamba wale pepo watasaluti, wanasema Bwana tunamwachilia, hatutakaa ndani yake.
Yes. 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 Yes.
Wanashindana wao, watakushinda.
Yes. Deeper man of God.
Sema amina, sema amina.
Yes. Amen.
Wale pepo wanakubali kusalenda kwamba tunakubali kumwachilia jamaa huyu, ila kwenye nchi tuendelee kukaa, kwenye nchi tuendelee kukaa.
Yeah. Mm.
Neema hiyo ikawe juu yako.
Yes.
Madhabahu zinazokushikilia hata katika eneo unaloishi, unalofanyia kazi, hata kama ilikuwa limeshatamkiwa malaana, maneno fulani, kuna madhabahu zimesimamishwa pale, isiwe kwako.
Mm. Mm. Yes.
Maana anasema katika Yoshua, miguu yenu mahali popote nyayo zenu zitakapokanyaga, Mungu amesema amewapeni, ikawe kwako kwa jina.
Mm.
Lakini itatokea kama kuna madhabahu yenye nguvu, na ndio maana ya kujiunganisha na madhabahu katika jina la Yesu. Sema amina. Haleluya. Acha nimalizie, anasema akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi la kubwa la nguruwe wakilisha. Maana nchi ilikuwa na wafugaji pia. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe. Nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2000 wakafa baharini. Hivi unajua maana yake? Pepo wachafu, zile madhabahu zilikuwa na lengo la kumuua yule ndugu. Nyumbani ikashindikana kukaa, wakawa wanamkamata kumfunga na kata, funga pingu na minyororo na kata, akawa ni mkali. Inasema hawakuweza tena kumfunga. Pepo akasema yes, hatua ya kwanza tumemaliza. Wakaamua kumchukua huyo mtu, wakambadilishia makazi, wakampeleka makaburini, akawa anajikatakata kwa mawe. Unajua maana yake? Walikuwa wanataka kumuua. Anapojikata kwa mawe, manake si damu inatoka nyingi sana. Anajikatakata kwa mawe, damu inatoka, walitaka afe kabisa.
Yes.
Lengo la wale pepo, lengo la zile madhabahu ilikuwa ni kumuua huyu ndugu.
Yes.
Sasa bahati yake Yesu katokea.
Mm.
Yesu alipotokea, manake huyu ndugu akawa amejiunganisha na madhabahu nyingine yenye nguvu kuliko iliyokuwepo ndani yake, iliyokuwa na nguvu kuliko ndani yake iliyokuwepo ile.
Yes. Mm. Yes. Go deeper, go deeper.
Baada ya kutokea jambo lile, sikiliza. Baada ya kutokea jambo lile, wataka nikwambie, mission ya wale pepo ilikuwa ni kuua.
Mm. Yeah. Yes, man of God.
Mission ya wale pepo ilikuwa ni kuua.
Mm-hmm.
Mission ya madhabahu za kwenu ni kuua biashara yako.
Yes.
Mission ya madhabahu za kivukoni ni kuua ndoa yako.
Yes.
Ndio maana wanakaa vikao usiku na mchana, wanasema waue ndoa yako isambaratike.
Go deeper, go deeper, go.
Mission ya pepo wachafu, mission ya wachawi ni kuhakikisha unachinja masomo.
Yes. Yes, man of God. Uh-huh.
Mission ya waganga wa kienyeji ni kuhakikisha unaua kazi yako.
Yeah.
Mission yao ni kuhakikisha hauzai watoto.
Yes.
Mission yao ni kuhakikisha unajifungua kwa operation ikiwezekana ukafe kabisa.
Go deeper, man of God.
Hiyo ndio mission ya kwao.
Yeah.
Acha nikwambie, wale pepo walikuwa na mission, walikuwa na kazi ya kuua, lakini baada ya kuingia Bwana mkubwa Yesu, kazi yao ikashindikana.
Yeah. Yeah. Yes.
Unajua hao jamaa kazi yao ikishindikana, huwa hawaondoki vivi hivi pasipo kutimiza lengo.
Mm-hmm.
Hawaondoki vivi hivi pasipo kutimiza nini? Lengo.
Go deeper.
Wakija kivukoni, wakati wanataka kumtafuta Pastor Emma, wakakuta Pastor Emma yuko fire.
Mm-hmm. Yes.
Riandalabosika, napiga na kuvunja kwa Yesu Kristo, natamka moto, na kama tanga la kivukoni, napeleka moto, malango yakafunguke katika Yesu Kristo.
Yeah. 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 Yes. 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 Yes.
Napiga kwenye mapango, napiga milimani, napiga kwenye njia panda, kila mahali napiga, napeleka moto.
Yes. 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 Yes.
Walikuwa na lengo la kuharibu, wanasema oho, tumeshindwa. Lakini hawataondoka kivukoni bila kutimiza lengo hilo.
Mm-hmm.
Watatafuta mwingine. Unajua chakula chenye moto nzi hatui.
Yes.
Anatoa kwenye chakula chenye baridi.
Yes.
Sasa akikuta chakula kiko na moto, ataangalia chakula kingine kilicho cha baridi akatue.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Atahakikisha toka kivukoni ametimiza lengo lake
Naangalia palipopoa.
palipopoa.
Mm.
Wale pepo baada ya kukutana na Yesu wasema, huyu jamaa tumeshinda mission yetu ya kumuua.
Mm-hmm. Yes.
Sasa je, tunaondoka tu hivi bila kutimiza lengo?
Mm-hmm.
Hata hawa nguruwe tuwaonyonge hawa. Wacha nikwambie, wakishinda kukuua wanatafuta nguruwe mwingine wamnyonge. Jina la Yesu, sema amina.
Power.
Sema amina. Sema kuanzia leo hawataniweza kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo hawataniweza kwa jina.
Hawataniweza kwa jina la Yesu.
Hawataniweza kwa jina.
Sema amina.
Amen.
Waliposhindwa kwa ajili ya yule ndugu, wakawaingia wale nguruwe.
Yes. Mm.
Wakawaingia wale nguruwe.
Mm.
Baada ya kuingilia na nguruwe, kuingia kwenye nguruwe, nguruwe akateremkia gengeni, wakaenda kwenye ziwa, wakaingia mle wakafa wote.
Wote.
Wale pepo wakawa wametimiza misheni yao ya kuua. Walishindwa kwa huyu wakahamia kwa mwingine. Pepo anaposhindwa kuua, kuharibu hatima yako, unapokuwa na moto anahamia kwingine. Na ndio maana nakupa ufunuo huu. Unapoingia kwenye maombi ya fire, maombi ya moto, hakikisha ya kwamba baada ya maombi tuma moto nyumbani kwako.
Yes.
Funika familia yako kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Funika watoto wako damu ya Yesu.
Yes.
Funika kazi zako damu ya Yesu. Maana yake kuna roho zinaitwa roho za malipizi.
Yes.
Akifeli misheni kwako, anaangalia atimize misheni kwa nani.
Wapi?
Sema amina. Sema amina. Sema nimejua siri hii, hawataniweza kokote, kwa jina la Yesu Kristo.
Nimejua siri hii. Hawataniweza kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Wakawaingia wale nguruwe wakafa. Biblia inaeleza ya kwamba baada ya yule ndugu kufunguliwa, akili zake kurejeshwa, akasema sasa mwalimu, natambatana wewe. Yesu akamwambia nini? Rudi kaeleze yale Mungu aliyokutendea. Anasema huyu ndugu akaenda katika Dekapoli, maana katika miji 10, akaenda kueneza habari za Yesu. Akaenda kueneza habari za Yesu. Kwa lugha nyingine ama kwa ufunuo mwingine tuweze tukasema huyu ndugu kumbe kulikuwa na kazi ambayo Mungu ameweka ndani yake.
Yes.
Kulikuwa na kazi maalum Mungu ameweka ndani yake, lakini shetani akaingia kuja kudivert, kuja kubadilisha.
Adui akaiona. Mm-hmm.
Kumbuka shetani anaweza akabadilisha malengo. Mungu amekusudia mtu fulani, amekusudia na ndoa nzuri, amekusudia na watoto wazuri, usome sana, uwe na kazi nzuri, lakini shetani anakuja kwako, anaamua kubadilisha mambo.
Yes, my God. Yes. Yes, my God. Lord, yes. Yes. Yeah.
Badala ya kwenye kazi nzuri kampeleka makaburini.
Mm.
Badala ya kwenda kuhubiri kapeleka makaburini.
Mm.
Amekuwa mtu wa kujikatakata na kupiga kelele kule mchana usiku.
Mm-hmm.
Wacha nikwambie, baada ya kuwa amefunguliwa na amejiunganisha na madhabahu yenye nguvu, manake Mungu kaingia kwake, akarudi kwenye hatima ya kwake, kwenye kazi ya kwake ambayo Mungu amemwambia kuifanya, manake kazi ya Injili.
Yes. Uh-huh. Ndio. Yes. Uh-huh. Yes. Yes.
Na nimekutangazia wiki hii, baada ya mahubiri haya, Bwana kuonyesha kwenye hatima ya kwako, hautabaki vile ulivyo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes.
Maana kwenye maisha kwako iko madhabahu yenye nguvu inakutetea na kutangazia kwa jina la Yesu Kristo, hautabaki vile ulivyo, hautabaki vile ulivyo.
Yes. Yes.
Hiyo kazi yao waliokuwa wamekuja kufanya kwako, nasema haitafanikiwa, maana madhabahu mahali hapa inakwenda kukutetea isivyokuwa kawaida.
Mm. Yes. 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 Yes.
Hebu simama juu kwa miguu yako katika Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako juu. Simama kwa miguu yako. Bwana akakutetee, Bwana akakupiganie ndani ya wiki hii.
Yes.
Kazi ya kwao, hizo madhabahu zinena mabaya kwa ajili yako.
Yes. Yes.
Walinuiza maneno wakasema kwenye ukoo huu hakuna atakayefanikiwa, hakuna atakayesoma, hakuna atakayedumu kwenye ndoa, hakuna atakayeendelea.
Yes. Yes. Yes.
Na kutangazia kwa jina la Yesu Kristo, ndani ya wiki hii Bwana kwenda kukuinua, maana iko madhabahu ya Mungu aliye hai.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Amen. Yes.
Inasema Biblia kwamba wakati ule Eliya akaanza kuwasiaki manabii wa Baali walipojenga madhabahu zao, akawaambia mwiteni Mungu wenu, labda amelala usingizi.
Uh-huh. Yes. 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 Yes.
Wacha nikwambie, wacha waende wakaroge sana, wacha waende wakawange sana, lakini wacha nikwambie, wacha kufanya uwe busy na madhabahu ya Mungu, uwe busy kujiungamanisha, uwe busy kuja mahali hapa.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Yes. Yes.
Nataka nikutangazie, kazi zao zitafanikiwa, misheni zao zitafanikiwa, hawatakuweza kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Wamekusudia ufe, utakufa.
Yes.
Wamekusudia uangamie, ufe kwa ajali, itatokea, maana wamejiunganisha madhabahu hii inakutetea kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na jioni ya leo, mahali popote ambako iko madhabahu inanena mabaya kwa ajili yako, inakwenda kupigwa na kuangushwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes.
Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Inasema Biblia kwenye Kumbukumbu la Torati, Musa akawaambia Waisraeli ya kwamba zivunjeni kabisa madhabahu zao na mahali pao walipoabudu miungu.
Uh-huh. Yes. Yes.
Nawe jioni ya leo fanya tendo la imani, kila madhabahu ambayo inasimama ndani yako, inayokurudisha nyuma, inayozuia maendeleo yako, ivunje hayo madhabahu, alafu chukua uamuzi leo wa kujiunganisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, ili ikakutetea kwa Yesu.
Yes. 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 Yes.
Unasema kwa jina la Yesu, kila madhabahu niliyounganishwa kwa kujua au kwa kutokujua, jioni ya leo naivunja kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina Yesu. Kila madhabahu iliyounganisha kwa kujua ama kwa kutokujua, jioni leo naivunja kwa jina Yesu.
Sema vunjika kila madhabahu, vunjika kwa jina la Yesu.
Vunjika kila madhabahu, vunjika kwa jina Yesu.
Madhabahu za ukoo, za familia, madhabahu za eneo, sema vunjika, sema vunjika.
Madhabahu za ukoo, za familia, madhabahu za eneo, vunjika, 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 vunja, vunja, rika
Hebu anza kuvunja hizo madhabahu kwa Yesu Kristo. Vunja, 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 vunja kila madhabahu, piga, piga, vunja, vunja hizo madhabahu, zinavunjika kwa Yesu Kristo.
vunja, vunja,
Madhabahu za familia, madhabahu za ukoo, hizo
na vunja, vunja,
Kwa jina la Yesu, leo zivunjike, leo zivunjike, leo zivunjike, leo zivunjike kwa jina la Yesu, leo zivunjike. Kila madhabahu za kwenu zilizopoteza muda mrefu, vunjika kwa Yesu Kristo. Piga, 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 piga. Kila madhabahu zivunjike katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Vunja kwa imani, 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 vunja kwa imani katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Peleka tetemeko kwa hizo madhabahu, peleka tetemeko, tetemeko la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Peleka tetemeko, peleka tetemeko hizo madhabahu kwenye milima, kwenye mapango, kwenye makaburi, zilizoko njia panda, kwenye milima, kila mahali, kwenye miti mikubwa, peleka tetemeko zivunjike. Vunja, piga, vunja, piga, vunja, piga, vunja, piga, vunja, piga, kila madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Peleka moto sasa, peleka moto sasa, zikaungue kabisa, ziteketee kabisa, kila madhabahu za kwenu zilizoko kijijini, peleka moto kwa jina la Yesu, peleka moto kwa Yesu, Mahali popote ambapo wametaja jina lako, peleka moto kwa damu ya Yesu, walikopeleka mashaka ya uongo kwa ajili yako kwenye madhabahu za kichawi, moto, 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 peleka pa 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 pa, peleka moto kwa Yesu Kristo, huo moto wake kwa damu ya Yesu Kristo, zinaachilia maisha yako, zinaachilia leo, wapendwa zipende leo, wataachilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Peleka moto, Peleka moto. Achilia hao.
Hebu tulia, inua mikono yako juu. Baada ya kuvunja madhabahu hizi kwa dakika hizo chache, imekuwa kwa imani katika damu ya Yesu Kristo. Sasa hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ee Mungu, nimesikia somo hili ya kwamba kuna faida nyingi za kujiungamanisha na madhabahu yako.
Ee Mungu, nimesikia somo hili ya kwamba kuna faida nyingi za kujiunganisha na madhabahu yako.
Nami sasa ninaamua mwenyewe kutoka moyoni, maana nahitaji ulinzi, nahitaji baraka, nahitaji neema, zitembee na mimi, Ee Bwana, siri iliyopo ni kujiunganisha na madhabahu yako.
Nami sasa ninaamua mwenyewe kutoka moyoni. Bwana, nahitaji nahitaji baraka, nahitaji neema, zitembee na mimi. Ee Bwana, siri iliyopo ni kujiunganisha Na madhabahu yako.
Jioni ya leo, najiunganisha na madhabahu yako kwa imani, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa imani, najiunganisha sasa na madhabahu yako, mimi na familia yangu, na watoto, na ndugu zangu, naunganisha katika madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo najiunganisha na madhabahu yako kwa imani Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa imani najiunganisha na madhabahu yako. Mimi na familia yangu, na watoto, na ndugu zangu, naunganisha katika madhabahu hii aliye hai, Kwa jina la Yesu.
Hebu omba kwa dakika chache sasa, jiunganishe, tamka maneno, jiunganishe kwa damu ya Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako sasa jioni ya leo, tujiunganisha na madhabahu yako Mungu aliye hai. Baba, ukatuunganishe sasa katika damu ya Yesu Kristo, kujiunganisha na ndugu zetu na familia zetu na watoto wetu, ili tukawe salama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe Mtakatifu, nakusihi kwa neema yako Bwana, ukatenda kuonekana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Onekana sasa jioni ya leo kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba, sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono yako juu sasa.
Yes.
Sema kuanzia sasa, maisha yangu hayatabaki chini.
Anzia sasa, maisha yangu Hayatabaki hizo madhabahu zinazonifuatilia nimezishusha chini, zitakuwa chini siku zote, nami nainuliwa juu Kwa jina la Yesu.
Hizo madhabahu zilizonifuatilia nimezishusha chini, zitakuwa chini siku zote, nami nainuliwa juu kwa jina la Yesu. Uchumi wangu nainuliwa juu, maisha yangu yanainuliwa juu.
Uchumi wangu nainuliwa juu, maisha yangu yanainuliwa juu.
Leo tarehe 1, mwezi wa 10, maisha yangu yakaanze upya kwa jina la Yesu.
Leo tarehe 1 mwezi wa 10, maisha yangu yakaanze Kwa jina la Yesu.
Kazi zangu, huduma yangu, na kila kitu changu kikaanze upya kwa jina la Yesu.
Kazi huduma yangu, kila kitu changu kikaanze upya Kwa jina la Yesu.
Napokea upako namba 1, upako namba 1, Nitakuwa namba 1 kwenye biashara zangu, nitakuwa namba 1 kwenye kazi zangu, nitakuwa namba 1 kwenye huduma, kwa jina la Yesu.
Napokea upako namba 1, upako namba 1. Nitakuwa namba 1 kwenye biashara zangu, Nitakuwa namba 1 kwenye kazi zangu, Nitakuwa namba 1 kwenye huduma, Kwa jina la Yesu.
Maadamu tu ninatembea na madhabahu, naitumikia madhabahu ya Mungu aliye hai, Sitakuwa chini, nitakuwa juu, Maisha yangu yote, nakataa kushindwa, nakataa kurudi nyuma, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maadamu tu ninatembea na madhabahu, naitumikia madhabahu ya Mungu aliye hai. Sitakuwa chini, nitakuwa juu. Maisha yangu yote. Nakataa kushindwa, nakataa kurudi nyuma. Kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mbarikiwa katika jina la Yesu.
Mimi ni mshindi, Mimi ni mshindi, mbarikiwa Katika jina la Yesu.
Pe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele na glory.
Hebu niombe na wewe ambaye kuna madhabahu zinakutesa mara kwa mara, magonjwa yanakusumbua. Mwezi huu ukianza unashangaa baada ya muda magonjwa tena yanaibuka kwako. Au kuna mtu ukisafiri, kila ukisafiri kwenda nyumbani kwenu, wewe unarudi unaumwa. Yaani kila ukisafiri kwenda nyumbani kwenu wewe unaumwa. Naomba niombe na wewe. Kwanza na huyo. Ukisafirigi kwenda nyumbani kwenu, ukirudi lazima ugue. Uko hapa. Yaani kila wakati nakutokeaga hiyo. Kila ukienda nyumbani, ukirudi lazima ugue. Kila ukienda nyumbani. Yaani ukiwa huku haina shida. Ila ukisafiri tu kwenda kwenu, nashangaa unaumwa. Ukiwa huko umetulia kabisa, hakuna shida. Husikii cha homa, husikii cha malaria, husikii kitu gani. Ila kosa kubwa usafiri kwenda nyumbani. Unashangaa hoi, unarudi ukiwa mgonjwa kabisa. Inua mikono yako, funika macho yako sasa. Baba wa mbinguni, hizo madhabahu za nyumbani kwao zinazofanya ugue kila kienda kule, leo nazivunja kwa jina la Yesu. Nazivunja kwa jina la Yesu. Nazivunja hizo, zinavunjika. Ndio hizo madhabahu zote leo vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu za kwenu ambazo zinakutesa, ukienda nyumbani zinakuuguza, leo nazipiga kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio hizo zinavunjika, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, ndio hizo, kwa upako usio kwa kawaida. Yesu, achilia nguvu isiyo kwa kawaida ndani yake. Hizo zinavunjika sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa Yesu Kristo. Hizo madhabahu vunjika, hizo madhabahu vunjika katika damu ya Yesu Kristo. Napeleka tetemeko kwenye hizo madhabahu walizotamka jina lako, walizoandika jina lako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu zinapigwa, zinaharibiwa sasa kwa moto, zinaharibiwa kwa moto katika damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo natangaza utaugua tena. Pokea hiyo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Yes, hizo madhabahu zinaharibiwa. Yes, hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu hazitakaa ndani yako, hazitakaa ndani yako. Napeleka tetemeko kijijini hilo, tetemeko kwenye hizo madhabahu walikoandika jina lako kwa damu kupitia kitovu chako walikokuunganisha. Leo napeleka tetemeko kwa Yesu Kristo. Nakata mawasiliano yote, navunja kila connection katika Yesu Kristo. Hizo madhabahu zinapigwa, hizo madhabahu zinapigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pigwa kwa moto, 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 kupitia kitovu walipounganisha kwenye hilo kaburi likozika. Yes, ninaita hiyo nafsi yako sasa, naita hiyo nafsi yako, naita hiyo nafsi yako, naita hiyo nafsi yako iliyounganishwa na madhabahu za kwenu, iliyounganishwa na madhabahu za ukoo. Yes, naita kwa jina lako, naita kwa jina lako njoo, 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 naita kwa jina lako njoo. Hebu kanisa sema njoo, sema njoo, sema njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwenye makaburi, toka kwenye makaburi, sema njoo. Kutoka kwenye makaburi, sema njoo. Kutoka kwenye mapango, sema njoo. Kwenye njia kuu, sema njoo. Anarejeshwa sasa, anarejeshwa sasa, anarejeshwa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema moto, sema moto, sema choma, sema choma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, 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 kwa jina la
Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia.
achia,
Hizo zikarudishwa zote kwa jina la Yesu. Natamka kurejeshewa. Yes, hautaugua tena. Hizo madhabahu zikuachie kuanzia leo. In Jesus name. Nenda kwa pastor kuombea. Mji pastor muombe, nenda kumwombea huyo. Pastor, yes, pray for this person. Mungu akubariki sana. In Jesus name. Hizo madhabahu za familia zinazokugusa ukienda nyumbani, inaachilia moto. Inaachilia moto. Upande wa baba, upande wa mama, hiyo madhabahu inapigwa. Hiyo madhabahu inapigwa. Hiyo madhabahu inapigwa. Fire!
In the name of Jesus. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto kwa jina la Yesu Kristo. Enyi madhabahu za familia, mizimu ya ukoo ya bibi ya babu, mnapigwa kwa jina la Yesu. Pigwa kwa moto, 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 pigwa kwa moto. Toka, achia maisha yake kuanzia sasa. Natamka akawe mzima. Hizo madhabahu zitakuuguza tena, ukatembee na nguvu ya madhabahu hii kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu kokote walikotamka jina lako, walikokuunganisha kupitia nywele, kupitia kitovu, kupitia nyayo, kupitia jina lako lilolilisi, hiyo madhabahu leo inaharibiwa kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu leo inaharibiwa sasa. Hiyo madhabahu kupitia jina walilokupatia, hilo jina la ukoo, hilo lilobeba nguvu ya mizimu, lilobeba nguvu ya familia, leo kila mizimu wanaharibiwa kwa moto. Hizo madhabahu zinavunjwa leo, zinavunjwa leo, zinavunjwa leo, zinavunjwa leo, zinavunjwa leo, zinavunjwa. Hiyo madhabahu ya ukoo, madhabahu upande wa babu, upande wa bibi, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Hautaugua tena, utakwenda na utarudi salama. Kuanzia sasa mwili wako ukiwa ni makaa ya moto. Yesu akutetee na kukupigania. Natamka ulinzi na kuunganisha na madhabahu hii katika jina la Yesu. Baba, namuunganisha na madhabahu hii. Tangu sasa hizo madhabahu hazitamweza. Ataenda salama na atarudi salama. Madhabahu iliyofuatilia maisha yake kuanzia sasa, napeleka moto kwenye madhabahu. Ndiyo inavunjika. Hiyo madhabahu inavunjika. Hiyo madhabahu inavunjika. Yes. Yes. Inavunjika hiyo madhabahu iliyoko kijijini, waliokuunganisha kupitia kitovu chako ukiwa mdogo, waliokuunganisha kupitia jina lako. Leo naipasua kwa jina la Yesu. Pasuka kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inavunjika. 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 Iliyosababisha mambo yako kuharibika leo inapasuka kwa jina Yesu Kristo. Naipasua vipande vipande, naipasua vipande vipande, napasua vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, napeleka moto, napeleka moto nyumbani kwenu kwenye madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Pasuka kwa jina la Yesu, pasuka kwa jina la Yesu, pasuka kwa jina la Yesu, pasuka kwa jina la Yesu Kristo, pasuka. Yesu, achilia moto, achilia kupitia jina lake, hilo jina mliomlisisha, lilobeba nguvu ya maagano ya ukoo, maagano ya familia. Kupitia hilo jina mizimu wanafuatilia, kupitia hilo jina mizimu wanafuatilia. Leo nafuta kila maagano, napiga hizo madhabahu zao kwa jina la Yesu. Kwenye milima napiga, kwenye mabonde napiga, milima napiga, njia panda napiga. Moto, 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 moto. Nasema achia kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo nafsi yake mlikoiunganisha leo inatoka. Hicho kivuli chake mlichochukua kitambaa mkafunga nguo yake kwenye kitambaa cheupe, kitambaa cheusi, kwenye hilo kaburi la mwanamke aliyekufa zamani, mkazika maisha yake. Ndio maana mambo yake akianzisha na kufa inaharibika. Leo nasema rudisha hiyo nafsi yake ikatoke kwenye kaburi. Narudisha nafsi yake, naita njoo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya Yesu Kristo narudisha. Rudi njoo kwa jina la Yesu, rudi njoo kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo familia iliyofungwa na katakata hizo kamba za mizimu, kamba za miungu zote, na katakata kwa jina la Yesu, na katakata kwa Yesu Kristo. Napeleka moto mara ya kwanza, napeleka moto mara ya pili, moto mara ya tatu. Yesu, ungua, ungua kwa jina la Yesu Kristo. Ungua teketea, ungua teketea, ungua teketea kwa jina la Yesu Kristo. Hizo nyayo zake Yesu mliofunga nyayo zake chia, hiyo nyota yake mlikoipeleka mkaifunga, Hizo madhabahu zilizokamata nyota yake, hiyo nyota yake inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto kwenye vilinge vya waganga, vilinge vya wachawi, nyota yake inawaka moto, hiyo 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 inawaka moto kwa jina la Yesu Kristo. Achilia kuanzia sasa, in the name of Jesus. Hebu inua mikono yako juu, funika macho yako. Baba mbinguni, katika Yesu Kristo, asante kwa nguvu. Baba yangu ni Mungu amani, endelea kusema na watoto wako katika semina hii. Natamka neema isiyo ya kawaida, damu yako ya thamani ikawafunike, na kataro za malipizi na kataro za visasi kwa watoto wao, kwa nyumba zao, kwenye maisha yao, kwenye familia zao, katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Lakini pia kabla sijashuka, jana iliwezekana ukuwepo, tumeona umuhimu wa kujiunganisha na madhabahu. Ukiwa na madhabahu yenye nguvu itakutetea na kukupigania. Inawezekana jana ukuwepo, ili wasema mchungaji, jana kuna watu wamejiunganisha na madhabahu. Nikasema Jumapili nitakuwa na kuomba nao maombi maalum. Jumapili nitaomba nao maombi maalum.